Watu hao zaidi ya 15 wameuliwa katika kijiji cha Ndalia wilayani Ituri mpakani mwa Beni na Irumu. Shirika lenye kutetea haki za binadamu la CRDH kupitia kiongozi wake Paluku Ngahangondi amesema kwamba watu hao wameuliwa usiku wa leo.
Asubuhi tulipata hesabu ya watu 7 ambao waliuawa na mipanga na shoka, na watatu ambao waliweza kujeruhiwa, wale walikimbizwa kwenye kituo cha afya cha Eringeti. Lakini wakati huu ambao tumefikia, inawezekana walipoua watu pale ndani ya mgini wa Ndalia, wakaenda tena ndani ya pori kidogo, kuna kamgine kidogo ambao kanakuwa pale, wakaua watu wengine 8. Hivi inakuwa watu 15 ambao wameuawa na watu 3 ambao wanakuwa kwenye kituo cha afya ya pale Eringeti.
Kufuatia hali hiyo, waziri ahusikaye na mambo ya ndani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Evariste Boshab ameomba raia kushirikiana na jeshi pamoja na polisi. Ifahamike kwamba waziri huyu ametembelea maeneo haya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutumwa naye Rais Joseph Kabila ili watazame namna ya kukomesha mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika dhidi ya watu wa kabila la Wanande wilayani Beni hivi sasa miezi 2. Fahamike kwamba katika maeneo hayo kuna jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa na vile jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo limeshindwa kuzuia mauaji hayo. Austere Malivika, ITV, Goma.